Ishara, nataka nifahamu sasa kuna connection ipi kati ya moyo wa mtu na mafanikio?
Naam, mtumishi. Kitu kikubwa ambacho mimi ningelitamani au Roho Mtakatifu angelitamani tuweze kujua kwenye ili eneo la moyo wa mwanadamu na mafanikio. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Chini ikasema kwamba kwa maana ndiko zitokako chemchem za maji ya uzima. Na hii haikunifanya mimi nitosheke kwamba chemchemi ya maji ya uzima. Kwa nini chemchemi ya maji ya uzima? Ikiwa mwili wa mwanadamu ni hekalu la Roho Mtakatifu, it means kila hekalu lina madhabahu, na madhabahu ya huu mwili wa mwanadamu ni moyo wa mwanadamu. Nilivyoendelea kujifunza nikaelewa kwamba moyo ni udongo, na moyo ikiwa ni udongo, mbegu lolote likiwekwa ndani ya udongo alianzagi kuota, bali linaanza kuoza. Biblia inasema ya kwamba ndiko zitokako chemchemi ya maji ya uzima. It means ikiwa neno la Mungu ni mbegu, ambalo Yesu anatupa mfano ya mpanzi ambaye ni Mungu, akatupa na mfano wa mbegu, akasema hii mbegu ikaenda ikaangukia kwenye udongo mzuri. Huu udongo ni moyo wa mwanadamu. Sasa kuna kitu kikubwa sana ambacho mimi nadhani tunatakiwa tukielewe ni kwamba kwenye Yeremia 17 na mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba moyo huwa ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kujua? It means Mungu anatamani sana tuanze kujua ugonjwa ulioko ndani ya moyo. Unamfanya pia mtu anafisha lile neno la Mungu. Ndio kwa maana mwanzoni nimesema kwamba moyo wa mwanadamu ni udongo. Mbegu au neno la Mungu linapokuja ndani ya moyo wa mwanadamu, kitu cha kwanza ambacho moyo wa mwanadamu unafanya, unafisha ili neno. Kwa sasa ili neno liweze kupata nafasi tena ya kuinuka kwa harufu ya maji likachipuke tena, ni lazima maji yawepo, ambaye huyu maji ni Kristo. Anasema mimi ni maji ya uzima. Lakini pia anasema ndiko zito chemchemi, yani sosi ya kila mafanikio yetu Mungu huyapitisha kwenye mioyo zetu. Moyo wa mwanadamu ni channel kubwa sana ambayo Mungu huitumia kwenye kumfanikisha mtu. Ndio kwa maana Biblia inasema Mungu huchunguza mioyo na viuno ili aweze kumfanikisha mtu yeyote. Kwa hiyo hilo neno linapoingia ndani yako, tunatakiwa tuelewe kwamba moyo wako utalifisha upendo usitake, kwa sababu ndio asili ya moyo. Lakini nini ambacho tutakizingatia? Tunatakiwa tuzingatie kuwa na huyu ambaye ni maji ya uzima.
Transforming lives.
Roc TV, transforming lives.